Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Wakati kocha mkuu wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin akiendelea kupiga hesabu za kuvuna alama zote 21 kwenye mechi 7 zilizosalia za ligi kuu ili kuongeza presha ya mbio za ubingwa, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amefunguka kuhusu usajili wa kibabe kwa ajili ya msimu ujao kwa mechi za ndani na za kimataifa. Hadi sasa Simba ipo nafasi ya pili kwenye msimamo ikiwa na pointi 49 nyuma ya vinara Yanga wenye alama 57 wakiongoza kwa tofauti ya alama 8 zikiwa na michezo sawa 23, na sasa Pablo amepanga kushinda mechi zote 7 zilizobaki ili kufikisha pointi 70, huku akiiombea Yanga ipoteze 3 au 2 na sare 2 ili waweze kutetea ubingwa. Ili kuhakikisha hilo linatokea, Pablo ameeleza kuwapa nafasi wachezaji wake wote waliofiti ili kuepuka uchovu kwa baadhi yao kutokana na ratiba kuwa na muda mfinyu wa mapumziko. Ni mnukuu kile ambacho amekisema: kwenye mechi iliyopita dhidi ya Kagera tuliwakosa wachezaji wetu wengi walio majeruhi, lakini hatuwezi kulalamika, inabidi tuendelee kupambana na kuwatumia hawa waliopo. Hauwezi kucheza na wachezaji wale wale kila baada ya siku 3. Unahitaji kutoa muda wa maandalizi na mapumziko kwa wengine. Bado tupo kwenye mbio za ubingwa, tunacheza tofauti kutokana na tathmini tunayoifanya juu ya wapinzani, hivyo lazima tubadili wachezaji ambao wataendana vyema na vile tunavyokuwa tunataka kucheza, kwani muda wa mapumziko ni mfupi na tunahitaji kushinda kila mechi. Mechi zilizobaki za Simba ni dhidi ya Azam, Geita Gold, Tanzania Prison na Mbeya Kwanza ambao huu utakuwa mchezo wa ugenini, na KMC, Mbeya City na Mtibwa Sugar ambazo zitakuwa ni mechi za nyumbani. Kwa upande wa Yanga imebakiza mechi na Dodoma Jiji ambao wanacheza hii leo, lakini pia Biashara United na Mbeya City, mechi hizo ni za ugenini, lakini pia mechi ya Mbeya Kwanza, Coastal, Polisi Tanzania na Mtibwa Sugar ambazo zitachezwa nyumbani. Sasa ili kuhakikisha mambo yanakwenda sawa, Simba imekuwa ikihusishwa kuwasajili baadhi ya wachezaji kama Victorien Adebayor na wengineo kwa ajili ya kuboresha kikosi chao msimu ujao, na Barbara ameweza kusema kuwa kabla ya kishindo cha usajili wa nyota wapya wataanza kuongeza mikataba ya baadhi ya wachezaji ambao wapo kikosini. Barbara anasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa kwenye viwango bora na kutoa mchango kwa ajili ya timu kuhakikisha inafanya vizuri, ni ngumu kuachana nao mara baada ya mikataba yao kumalizika. Anasema halitakuwa jambo zuri kwa wachezaji kuona wapya wanasajiliwa wakati wao walio kwenye kuipigania timu kufanya vizuri, mikataba yao inamalizika na hawajaongezewa mipya. Kwa hiyo wataanza kwanza na kuongezea mikataba ya wachezaji muhimu ambao mwisho wa msimu inamalizika, na baada ya kumalizana nao hapo wataangalia mahitaji mapya ya timu kwa kumsikiliza kocha. Kwenye kikosi cha Simba wachezaji ambao wanamaliza mikataba mwisho wa msimu huu ni pamoja na Erasto Nyoni, Joash Onyango, Chris Mugalu, Aishi Manula, Hassan Dilunga, Mzamiru Yasin, Pasco Wawa pamoja na Meddie Kagere. Lakini chanzo cha kuaminika inasemekana kwamba kuna wachezaji wanaofikia 15 ambao njia ni nyeupe kwao kuondoka kutokana na sababu mbalimbali, huku wachezaji wengine wakiingia katika sintofahamu baina ya uongozi na benchi la ufundi kama wabaki ama waondolewe katika ujenzi wa Simba mpya ya hatari. Wachezaji walioingia kwenye mjadala kutokana na sintofahamu ni pamoja na Sadio Kanouté, Peter Banda na Kibu Dennis, huku Pape Sakho akiwa kwenye mjadala wa kuuzwa baada ya kutakiwa na Al Hilal ya Sudani. Wachezaji ambao njia yao ni nyeupe kuondoka ni Chris Mugalu pamoja na Tadeo Lwanga ambaye majeraha yanamponza. Ushauri wako ni upi juu ya hiki ambacho umekisikia? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.